Mtu namuheshimu na anahusiana na watu ambao nawaheshimu kuliko kitu chochote, lakini nilisema Mwenyezi Mungu anipe ujasiri nisiseme maneno mabaya, kwa sababu yeye ni mtu anayesifika kwa maneno mabaya, lakini sidhani kama ni maneno mabaya kuliko nilokuwa nayo mimi huko Swahilini. Sijui kama ni mtu ana maneno mabaya kuliko tulivyokuwa na maneno mabaya watu wa pwani, sijui. Lakini kuna wakati inabidi unyamaze ili heshima iendelee. Lakini kimsingi ni mtu ambaye hajui chochote kwenye ngumi, ni mtu mbovu kupita maelezo. Huwezi kuwa wewe umetoka honeymoon na mke wako uende sehemu ukamzungusha kwenye mabembea, kafata hayo ha? Watu wakienda honeymoon, honeymoon ni ya mke na mume. Huwezi kwenda honeymoon kule ukapiga picha kwenye mabembea ukamnunulia mtu iPhone. Kariakoo zipo. Kama huna magongo usijitie shughuli kwa watoto wadogo jamani, sawa? Salamu alaykum wa rahmatullahi.